Mumeniambia mko East.
Sisi. Sisi tunaweza sema cheki.
Wacha bonge, wacha bonge.
Cheki venye sisi tunasema. Ma B-boys ni mawana B. Yeah. Hata kama wako juu kwa game ni mawana B, sawa? Lyrically ni kijana hard working. Yeye kivyake anapiga shughuli yake na ndio maana pia sisi tunapiga shughuli yetu. Hatuabui, pia sisi tunaweza weka kwa meza.
Ah, wewe najua kwa nini mna support Toxic. Juu ana relate na nyinyi sana. Mbona mtaki kuvaa baggy unit?
Unajua ni aje? Cheki, unajua ni si hadi story, si story ya bag unit.
Ati wale wanavaa nguo baggy ati watoto wa matajiri.
Si story ya bag unit.
Ah.
Unajua mimi huwezi niweka kwa meza moja na mtu ako privileged, sawa?
Ah. Kuja hapa Zebra, kuja hapa wewe. Zebra, mzebra unafaa upigwe walai. Kwa nini nasema hivyo? Hebu kuja, although sahi wacha tuende kidogo tuone.
Kasa boss, kasa boss.
Ati venye tuwezi ingia hiyo base.
Usicross mzebra.
Oh, ni si cross mzebra. Pole, pole. Pole, pole, pole.
Kikundi fulani ilikuwa inajiita Inua Vijana. Tukawekaga shughuli pale, tukaita MCA nini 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 na wale maaspiring wenye wanataka kupata kiti. So walikuwa wametupromise nini? Walikuwa wametupromise studio. Uko rada. Hasa wote tulikuwa na wao huko.
Au kwanza unajua sasa tuko na TV kubwa hapa, tunaweza kuwa tuna trace.
Sasa ukituexpose, sikia, ukituexpose ndio pale sasa sisi tuko exposed, tunaweza dunga ule msee tumwambie, si unaona hata tumeanza kuonekana, si kama hata utupe ile studio yetu.
Tukiwa tuna Cheza chini. Hiyo iko sawa. Sasa wewe fanyaje, nipe hiyo namba pia mimi nianze kufuatilia. Unajua sasa nimejiamulia nataka kuanza kufuatilia shughuli zangu za vijana wa mine. So kama kuna mtu alikuwa amewa promise kama sauti ya ground, kama ule boys ako ground ana push vijana, hiyo kazi sasa tuifuate, sisi tutaifuata sasa. Fully dead, I go by the name Kasabos and welcome to KasaBoss TV. Tulisema hii TV ndio TV ya kipekee because hapo utaweza kupata conversation zote kila mahali venye zinafaa zikuwe na kwa streets zote, area code zote. Na leo niko area nilikuwa naita Mlolongo, nikaambiwa wewe Kasabos, chunga zile vitu unasema. Mkaniambia area inajiitaje?
Inaitwa Balaliste.
Balaliste. Hizo hizo vitu ati kuja kuja brother, tunasema nini?
Acha kuitaja Mlolongo, Balaliste. Mlolongo ni ya mapi hiyo. Huku ni Balaliste.
Lakini hapa ni Balaliste. Hey, noma sana.
Madharau bado.
Lakini kweli mko na ngori na tulieni kwanza. Ni kama mmeweka ngori nyinyi.
Hivyo ndio tunakuaga.
Mmeweka ngori.
Kwanza tuko na ngori na wewe.
Uko na ngori gani na mimi wewe?
Kwanza mimi ndo nafaa nibonge.
Kasabos kwanza mimi ningeiaddress, lakini juu si mimi nilikukuta, cha mwenye alikukuta.
Wacha bonge, utaongea. Wacha ni introduce kwanza show. Wacha ni introduce show. Bora msikakuwe mnaniingililia kuhusu wasanii wengine. So guys, KasaBoss TV leo tunataka tukae na tuko hiyo area wamesema. Hebu nitype hapo kama umeipata rada. Alafu tutakuwa tunaongelea conversation ya music yenyu, area yenyu pia mimi niwapige viboko because niko na maswali kali sana. Nione kama hii area yenyu pia iko well represented kwa map. Alafu pia tutasikia views za artist na za family, juu ni family kwa ground venye wana feel kuhusu the Kenyan music artist wote kutoka ile side nyingine, because I believe huku ni Macha, si ndio? Ama hii ni Machakos, Machakos. So nataka ni east ya Machakos. Noma sana. Msijifanye mko Nairobi, kubalieni nyinyi mko Machakos na mshaniambia east.
Sio kuambia East, acha mambo ya macha.
So niachane ai. So guys, I'm having a problem here. Sikilizeni, nimeambiwa jina Mlolongo nitoe kwa kichwa yangu na nisitaje tena. Sasa inasema mambo ya Machakos, naambiwa Machakos hayuko hapa. Sasa niwaulize, tuta represent area yenu aje? Balaliste iko kaunti gani? Iko kaunti gani?
East hapa tu katikati ya Macha na Nairobi.
Kaunti gani? Tuko?
Tuko kwa wingi ya Nairobi jo.
So shikilianga hapo hata.
Hadi hujaona John, hadi ndio hii nini hapa hivi.
Wacha nimalize intro. So guys, as it goes, unaona leo itakuwa ni noma sana. So we are having a conversation, itakuwa ni a very candid conversation. So stick with us. Wacha tusikie east side, wing side ya east side inasema aje. So welcome to this side. But sasa mimi kama Kasabos nilisema nataka kumap all the areas. Sasa nimefungwa mdomo juu siwezi taja hizo majina mbili zenye nafaa nitaje, but by the end of the day Balaliste.
Haya, haya.
Balali.
Haya, haya.
Ballistic. Oh, Balaliste.
Wewe hata mchezo.
Ah, nice. Aya, unaona sitaki kuitaja ndio niharibu. So tuanzeni, wacha interview ianze. So guys, make sure you subscribe, make sure you like. We, hiyo ni harufu ya Ankada.
So let's be responsible on the drugs issues.
Kianka.
Anyway, tuanze bro. Niko area yako ya leo. Umesema area iko east side, si Machakos.
Bana bana.
Kwa nini si Machakos?
Yaani unasema Machakos, kwani jana Nairobi paka sapa?
Nimeiona Nairobi Park pale.
Ai, huko hatuko Macha. Huku tumesema tuko kwa border.
But sasa pesa ya kaunti ya Macha tutaileta wapi? Na nilikuwa natafuta vijana waipate.
Tutaingia the river.
Mtaingia the river.
Ikifika hapo tutashuka huko chini ama huko Lukenya ama Machakos town.
Aha. Aha. Tuanzie na the biggest hot conversation in Kenya. Kumekuwa na vita. Buruklyn Boyz, kukakuwa na pia kina Toxic Lyrikali. Kwanza nijue nyinyi mko wapi na washikanisha, mmesema mko East. Mmeniambia mko East.
Sisi sifa tunaweza sema cheki
Wacha bonge, wacha bonge.
venye cheki venye sisi tunasema ma B-boys ni mawana B. Yeah. Hata kama wako juu kwa game ni mawana B, sawa? Lyrikali ni kijana hard working. Yeye kivyake anapiga shughuli yake na ndio maana pia sisi tunapiga shughuli yetu. Hatuabui, pia sisi tunaweza weka kwa meza.
Ah, wewe najua kwa nini mna support Toxic. Juu ana relate na nyinyi sana. Mbona hamtaki kuvaa baggy unit?
Unajua ni aje? Cheki, unajua ni si hadi story, si story ya bag unit.
Ati wale wanavaa nguo baggy ati watoto wa matajiri.
Si story ya bag unit.
Ah.
Unajua mimi huwezi niweka kwa meza moja na mtu ako privileged, sawa?
Ah. Ah, tuongeeni kweli. Sikizeni, sikizeni, sikizeni.
Ile ukweli, ile ukweli,
Nani amesemaje? AJ amesema pia yeye amelelewa na single parent.
Cheki ngori si ati
Alisema ni single parent ama ni nini? Alisema ajui mzee wake, si ndio? Single mother, si ndio? Sasa mbona huyo unasema ako privilege na nini?
Mimi nasemaje? Unajua wewe umegrowia sijui huko Buru wapi wapi huko. Unajua sisi tunasema sisi mayo, sisi mayo. Kuna ile lifestyle ya mayo na kuna lifestyle sisi tunaweza ishi. Unaona mtu kama Mana TOX kitambo yake jipe angeitwa Chokoch, sawa?
Wewe usipige moshi bana. Aha. Aha.
Lakini sasa Buru ungepatana nao kama wajaomoka, watu wangekuwa wako mzuri.
Eh? Aha.
Kama ndio wajaomoka ungepatana tu na wao ni tu yani vijana tu wako best. Lakini Mana TOX ungemwona tu unaona venye tu msee akiona yuta naona huyu ni dhegi.
So wewe unasemaje? Mana T ame hard work kufika pale amefika, lakini hao wengine Buruklyn Boyz wamekuwa nini privilege, imekuwa rahisi.
Yaani wako swali ambao wako stagnant.
Kwani kuandika mistari kuna urahisi?
Cheki.
Si ni mistari? Hebu sema bonga big man.
Hizo beef zenyu bado si tunakulaga hiyo beef.
Eh. Okay.
Tunawataka pia sisi.
Oh, haya imeanza.
Imeanza si nyinyi mko rada juu nyinyi mna chase clout huko juu mnajulikana.
Mnazana na okay, mmeniambia mko East. Nyinyi mmekataa kunipatia.
Kuja hapa chini tunakusalimia.
Mnawasalimia. Wacheni niwaulize haya.
Ati ni aje?
Story ya beef kwanza tumalizie because Mzito amesema vizuri, mna relate more na Toxic than B-Boys. Sivyo ndio imekuwa?
Tuna relate more, si ndio?
Haya, ngoja usikie different opinion. Wale vijana wangu wenye wamenipigia trap kujeni. Hawa wameenda ama wako wapi?
Ya, hapa ndio huyu.
Bro, na usifu, najua hii mbogi ni yako na najua ukizoza inaweza kuwa ni ngori, lakini ongea tu ukweli.
Ah, mi nabonga reality.
Jibonge tu, usiogope mtu yote. Uko side gani? Wewe ni aha.
Buru hapa hapa tu labda tuwapigishe nduru.
Ashasema.
Kabaridi.
Yaani uko trap na yuko kwa watu wako, unajua huyu ako side yao. So hii side wamesema ni Mana Talks. So niko na another question. Nyinyi niwaulize, mnataka sana, mnasema nyinyi mko East, si ndio? East ni nini inafanya ufeel wewe unataka kukua so associated with East? Wewe unasema wengine wako privilege for example. Does it mean wewe unapenda uhardcore, hutaki God akubless, upate ganji uende the soft other side?
Ai, mimi siwezi sema ati sitaki God ani bless. Kwani nani atakagi kutoka block?
Ah, wewe umesema wako privilege, watoto wako watakuwa naambiwa nini?
Wao sasa ai, wangu sasa unajua ni atiaje? Wangu anaweza sema yako privileged, sikatai, lakini si mimi niliwa card. Story si ni yangu, mimi niko kwa chapter yangu. Yeye atang'ang'ana chapter yake, akiambiwa ako privileged, si ni mwanaume si atajitetea.
Mimi nimekuuliza hiyo swali juu kwa Unisa tumesema Mana Talks for example, yeye anakaa ni hard kwenye ame struggle na mna relate naye zaidi because yenyewe tumeona growth yake, hatuwezi kataa, hata mimi nimeona, si ndio?
Mimi acha nijitetee.
Alafu vijana wengine B-boys, nyinyi hamjaona growth yao, but mimi nimeona maybe wakianza kupiga freestyle kitambo, wakienda hadi ma radio, yenyewe ilikuwa ngumu kwenda radio. Hata sisi hapa kusema ukweli si
Hata si imekuwa ngumu Kasa
Walikuwa wanaenda
rahisi, si ndio?
Bosco.
Choma Fest.
Hata sisi ndio kama ndio KasaBoss akuja hapa ijakuwa rahisi.
Walikuwa wanaenda hadi Choma Fest. Ah, sasa ndio nakuuliza, inamaanisha yuko fair tukiongelea mambo ya privileges because wewe pia ukiwa hustler, God akikubless Upate sasa hizo mamansion, watoto wako wakuwe wanisa, inafaa tuangalie mirista.
Ijakuwa rahisi.
Hatufai tuangalie umetoka wapi.
Sasa unaona nile unachea mimi namaanisha, ona mtu ako na privilege. Wewe ni msee, mimi naweza sema ako na advantage kwa music industry. Juu kwa industry kwani nini na kazi ya mayutu sikuwe juu? Si ni kichele.
Mimi naongelelea hii beef imekuwa, siongelele ile history. Kumekuwa na ngoma mbili zilitoka, Dump Site na kukakuwa na Stima, kukakuwa na hii ingine Bad Everyday na Genje Sana. Mimi naangalia mirista, sitaki kujua ulizaliwa wapi. Nani alishinda kwa hizo mirista?
Ai, si ni mana TX.
Ngoma gani?
Ai, ati bad every day.
Aha.
Eh? Ati sina budi. Eh?
Kojolelea.
Ati bad unit. Eh?
Tuachaneni na hiyo, tuingie sasa kwa tuingie story yenyu.
Ati Baroclin Girls.
Music hii side yenyu imekuwa ni aje nyinyi?
Eh.
Music yenyu ni nini unapata maybe inawapea pressure sana?
Eh, sisi nakwambia hata ndio venye mnatuona hapa hivi ndio to get KasaBoss hapa. Imekuwa ni miaka. Juu unajua wewe kama underground rapper, si hata tuwezi sema ground, underground, sawa? Hakuna msee anakung'ama, hakuna msee ati ukiingia umeamua tu nione kama hii ni opportunity ni test tu bigi fulani nimuulize rada, Yanaona tu ni fan wa kawaida. Naona tu unajua tu kuna ile venye tu msee anakuaga tu anajisikia tu unaona? Lakini unaona ati si hatujai give up, sawa? Hadi mimi nikitext msee nimwambia niinue, akikata kuniinua, si mimi nitajiinua tu. Napiga doba yangu. Nikisema tu aje siku moja itajipa. Itajipa.
Sasa
Utapiga show na buda utalipa.
mko na studio hii area.
Hii area iko na studio.
Na mbona mjeka studio hii base yenyu? Hii base yenyu inafaa kuwa na studio bana. Nani mwenye hiyo area kuja hapa kwanza? Nani mwenye amesimamia hapo? Zebra kuja hapa. Kuja hapa Zebra, kuja hapa wewe. Zebra, mzebra unafaa upigwe walai.
Bana, tutaweka
Kwa nini nasema hivyo? Hebu kuja, although sahi wacha tuende kidogo tuone.
Cheki. Kasabos, Kasabos, usicross mzebra.
Hadi venye tuwezi ingia hiyo base. Oh, ni si cross mzebra. Pole, pole. Pole, pole, pole. So mzebra iko hivi. Mbona hujiwekea vijana studio bana?
Tutaweka, tutaweka, tutaweka. Tupatie time, tutaweka kama.
Mteka. Because nimefeel venye nimekuja chini niwaambie ukweli. Venye nimekuja hii area hata nikafika, nikaingia area, nimefeel yenyewe kuna kitu, unanielewa? Alafu venye zile beat ulikuwa unacheza nilikuwa nasikia. So na imagine mkirecord live ibaki mtu anaimba ujinga anaenda home. Ushaona hiyo design? So inabaki yule boy atatokea hapa mdeadly, ni mdeadly. Sijui kama mnaelewa. Because dream yetu iko hivi kama KasaBoss na Street Vybez TV. Mimi nataka niweze kupata futuristic. Ni kueneza chukua boys moja tuseme kwa area yenyu. Kuna ule moja ameshikiliwa na tunasukuma kabisa na yeye anasukuma wengi wengine. Mko na studio yenyu, sitaki ati mtegemee ati mnakuja tu KasaBoss huko, hapana. Mko na TV yenyu hii area. Nani anakuaga na YouTube channel ya kusukuma wasanii ama kupiga story? Na mbona hiyo YouTube channel hatujue?
Cheki. Shetani wa Mistari pan YouTube. Alafu bado sasa kuna
Ama wewe ngoja pia wewe. Hii jina yako inaweza epesha watu wenye wameokoka. Shetani wa Mirista na upate mtu anakupenda na ameokoka, si atatoroka.
sasa unajuaje? Mimi naitwa Fani. Lakini una shetani wa Mirista. Hiyo ni ile sasa nikianza kukorogea chenye utaona.
Kishetani, masheto zinakaa.
Yaani hiyo beat nikimalizana naye itahitaji exorcism.
Okay, acha niulize jina yako ya usanii ni gani?
Shetani wa Mirista, Fani.
Fani. Mimi naweza penda ukuwe jina yako ni Fani aka Shetani wa Mirista.
Siko hivyo?
Kama nani anaitangwa je huyu wa majuu? Huyu anaitangwa Demon, huyu Sparta.
Sparta, eh.
But Sparta pia na yako na hiyo Uncle Demon, yeye ni Demon nini?
Sasa si ndio hiyo sasa Fani. Shetani wa Mirista.
Okay, sasa acha niulize. Nini ingine? Nyinyi mbona mnaimbaga tu vitu kali kali? Mnaweza, but kuna group kujeni ni wa congratulate. Hao vijana wawili kuja hapa, wewe na boys wako hapa. Before nikuulize hiyo swali. Ako wapi huyo ni Wera? Ni Wera, kuna venye mlinianzia na ngoma yenu ya kwanza ilinitouch sana. Hebu niimbie kidogo tu wase wasikie.
Oh. Kongarada naweza kutrust kapotea survival jo lazima jumama mnaniombea sina mpapatiko katariba naongea huku story we be popping really don't care.
Wangarada. Naweza kutrust kapotea.
Ah, wewe msimtrace apotee sasa. But by the end of the day nilikuwa najaribisha kusema aje, mimi nimekuwa nikipreach vijana pia mtuimbie ngoma zile za kutupatia moral. Najua tuko na ubadness na ubadness iko kwa street sana. But saa zingine tunataka tu kusikia ngoma mzuri. Unasikia ngoma kama tu, yani umetulia tu unasikia fiti, zile tu za kina Popcorn zile za yani zinakupatia energy ya kuendelea, ama kina Vybz Kartel, Poor People's Land, yani zile ngoma zenye ziko bado ziko riko.
Kam tena takuchapia.
Ah, but zilipigwa, nilisikia.
Hapa bado unatembea tembea bado unafaa unatembeaga tembeanga.
Eh? Na si mimi ukam.
Ai, wewe ukamu wapi ama? Kwani ni shoti ya kwanza? Na kama tuteki. Ai,
Hawa wasanii wamefanya freestyle vipoa sana by the way. Go and watch their freestyle is on Street Vybez TV Monday 10 am. Lakini wako na bado ngori na KasaBoss. So niambia KasaBoss yenyewe unafanya kazi mzuri. Lakini imekutake so long ukuje. So tufanyeni hivi. Niko na show Area Code Rap Battle. Mnaweza represent, nimefeel kila group ni kali kivyake. Mnajisikia niwaweke kwa hiyo list?
Tuweke.
Weke kwa list, weka ndani.
Ndio kwa list. Ah, wewe ndio utaorganize.
Usione ati ni jina ni tofauti.
Hapana.
Ati ni
Ni one family lakini kila mtu ako na juu obviously hamwezi kuwa team group moja inaimba wasanii 20, lazima mkue kila group ni moja kifamily, like, si ni kama alliance ya kina Vybz Kartel ulikuwa unapata kuna na, kila moja kuna yake, eh?
Sufuria ni moja, wapishi ndo wengi.
Wapishi ndio wengi, ma spices pale nini, eh.
Wapishi ndo wengi. Spices zimewekwa mingi.
So tufanyeni hivi kwanza, nataka tu organize rap battle kwanza. Nimekuja leo freestyle, nataka before niwapeleke rap battle nje ya hii area yenyu, nataka kwanza tufanye kwanza one internal rap battle huku. Itawezekana? Tupange, itawezekana?
Itawezekana.
So tufanyeni hivi. So guys,
na kuna wenye bado hajatokelezea.
Na wengine hata
ngojeni,
Wengine
wajakam.
kuna wasee wengi zaidi.
hajakam wengi.
Haya, tufanyeni hivi. Nani anajua? So sijui tunaweza pataje MCA wenyu, MP wenyu, mtu awekele hata kama ni kachwani. Nani wewe chairman hapa nani anafaa kuwa
Kuvutia mbuda utaongea.
nipatie mtu anaweza nipatia namba tuorganize kitu moja, na unajua si hatuipigi huku in, tunaenda kuipiga huko pale kila mtu anaona.
Nani wapi? Kirego.
Niko na speaker ama tuweke hapa watu wakuja, niko na maspika mimi niko nazo.
We. Hauna uwezi
Grao iko. Hii fully hii ni fully talent, watakuja hapa.
kazi ya mbuda hiyo.
Chairman ashasema na ameniambia ni cross mzee bra, so huyu akishasema imeisha. Wewe ni siwezi cross nitazap. So guys, wacheni tufanye hivi, wacheni tu organize battle moja deadly internal yenyu na wale wasanii wote mnajua, tuanze ku create movement yenyu kivyenyu.
Hata sisi tulikuwa tushaanzishaga movement, tulikuwa hata na kikundi fulani ilikuwa inatujiita Inua Vijana.
Aha.
Tukawekaga shughuli pale, tukaita MCA nini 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 na wale maaspiring wenye wanataka kupata kiti. So walikuwa wametupromise nini? Walikuwa wametupromise studio. Uko rada.
Bana jo.
Hao wote tulikuwa na wao huko.
Niko rada. Bana.
Au kwanza unajua sasa tuko na TV kubwa hapa, tunaweza kuwa tuna trace tukiwa tuna aha.
Sasa huo kitu expose, sikia, huo kitu expose. Ndio pale sasa sisi tuko exposed, tunaweza dunga ule msee tumwambie, si unaona hata tumeanza kuonekana, si kama hata utupe ile studio yetu.
Cheza. Cheza chini. Hiyo iko sawa. Sasa wewe fanyaje, nipe hiyo namba pia mimi nianze kufuatilia. Unajua sasa nimejiamulia nataka kuanza kufuatilia shughuli zangu za vijana wa mine. So kama kuna mtu alikuwa amewa promise kama sauti ya ground, kama ule boys ako ground ana push vijana, hiyo kazi sasa tuifuate, sisi tutaifuata sasa. Iko hivyo.
Boss mana leader.
Iwoza.
Kasa boss.
Alafu mzito wacha aseme tu jina
Ula nola nola ni aje? Mimi naitwa Malik Royce Young King ama ni aje? Acha nikupatie tu freestyle tu kidogo, kidogo tu.
Kuma wase takuwa tumeshughulikiwa.
kabisa, utasukuma, utaorganize.
Back to my senses ni kama ametokwa tenje na trust in process, ndo maana siku panic nikiwa stenje, nikiwa rodi ni baroda noko na tiaji mkakule kende atuweni mrembo na jichocho nataka pizza nani malenge vumwa shamash
Wewe kuja tumalizie.
Moja tu utago viboko.
vuch mpaka dash skateni manzi yako sambona
Leo ni day one.
Sasa hata kila kitu umedu.
kiniona yo blush niko na mzungu na kogat niko pembeni na jigas welcome to
Si venye umelate kidogo, si next.
Ingine ndaenda ndajiona.
Mlolongo mali venye jioto kwa mabad ass 110 Malik Royce.
Si bora utaji.
Ndio huyu
Wewe mzito, kuja umalizie show yangu na tutakosana wewe. Unajua uliniambiaje? Nilikwambia uzime nini ukaniambia mana boss hapa izimu uko kwa shamba.
bana.
Malizia show yangu.
Halo. Manager Bezo hapo makali.
Ati na unajua mbona nakung'orea? Juu unajua wewe unawang'oreanga mbaya.
Vibaya sana. Kwanza mkikuja 110 mkuwe prepared juu huku zinakuja kama zile za Iran.
Aha.
Unasema ni chimbua, chimbua, chimbua.
Chimba chimba hapo.
Haya, waambie kitu tukimalizia.
Sasa bana, maisha ni moja hapo hivyo. Msisahau kufollow bano, kusubscribe, comment kila kitu pale, tusupport bana, tuinuane kila mahali jo. Alafu bana, hiyo venye umesema uwakilishe bana.
I will do through wewe na wewe Tutafanya hata tutatumia cameras.
Huyo na huyo.
Si hizi nilibaiza kusukuma vijana.
Ukuja tu weke kitu tu moja iko juu. Tutapeleka tu vijana wale wengine wanataka tu wale wale tu underground watokee bana.
Watokee.
So sasa nataka nipige at least ma reels za kila msanii juu ya TikTok, IG na ndio tusukume. So nimeshukuru, nimekuita umalizie juu naona unaweza tisha, lakini uzuri mi huwezi.
Nini chimba chimba wapi? Nini?
Chimba chimba. Chimba chimba.
Unataka kutoa mtu mbio. Trrr. Tumemaliza, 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 tumemaliza.
Squad.